ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, bado tupo tunaendelea kuangalia mfululizo wetu unaozungumzia al-imanu bil yawmil akhir, na katika hutuba ya mwisho tulizungumzia kuhusiana na suul khatima, kuhusiana na mwisho mwema na mwisho mbaya. Na kwa ajili hiyo leo insha Allah biidhni Rabbi tabaraka wa taala tutatoka katika kituo cha mwisho ambacho kwamba mwanadamu anakuwa ndicho anachopitia katika maisha ya dunia, na tutaanza kuangalia kituo kinachofuata, nacho ni marhalatul barzakh, ni kituo cha barzakh, marhalatul qabr, kituo cha kaburi. Ahibati fillah, katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu ni vile kujalia mwanadamu huyu baada ya kuondoka duniani anamtia kaburini. Anasema jalla jalaluhu, thumma amatahu fa aqbara, kisha akamfisha mwanadamu akamtia kaburini. Kitendo cha mwanadamu kutiwa kaburini, kitendo hii ni ikramu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiumbe huyu mwanadamu. Na kwa ajili hiyo ikawa ni wajibu katika wajibu ambazo kwamba anatakiwa afanyiwe maiti ni kudafiniwa, sio kukafiniwa, kudafiniwa yani kuzikwa. Anaingizwa kaburini, anazikwa mwanadamu huyu, na sawasawa atakapokuwa ni mtu aliyokuwa ni Muislamu atazikwa kwa taratibu za sheria za Kiislamu, lakini hata kama atakuwa si Muislamu anahitajika atiwe kaburini, kwa sababu hii ndiyo kanuni ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya kumheshimu mwanadamu. Sasa mwanadamu anapoingia kaburini anaanza maisha mengine, maisha ya barzakh. Ni tofauti na baadhi ya watu wanavyoweza kufikiria ya kwamba pengine maisha ya kaburini ni maisha ya kupumzika, lakini la, Zimekuja ahadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam na aya mbalimbali za Qur'an za kuonesha kwamba mwanadamu baada ya kuondoka duniani anaingia katika maisha ya barzakh. Anasema jalla jalaluhu, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna barzakhi ambayo kwamba watakaa mpaka siku watakayofufuliwa. Watakapokuja kufufuliwa watu yaumul qiyama, watasema ma ba'athana man ba'athana min marqadina, ni nani ambaye kwamba ametutoa katika malazi yetu ambayo kwamba tulikuwa tupo tumekaa. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa katika maisha ya barzakh akiwa anajitambua kabisa. Sasa swali linakuja, je, maisha haya ya barzakh ni maisha ambayo kwamba kinashiriki kiwiliwili na roho au ni maisha ambayo kwamba inashiriki roho peke yake? Wanaeleza ahlul ilm ya kwamba maisha ya barzakh kinaweza ikashiriki kiwiliwili na roho, lakini pia maisha haya yanaweza yakawa ni ya roho peke yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapokufa wanaingizwa kaburini na wanakaa kaburini na miili yao, lakini kuna wengine wanakufa kwao kunakuwa ni kufa kwa kupotea miili yao. Ni kama vile mtu aliyokufa kwa kuliwa na mnyama, au kama vile mtu aliyokufa kwa kuungua na moto mpaka akawa majivu. Mtu huyu maisha yake ya barzakh yatakuwa ni maisha ruhiyan, ni maisha ya roho peke yake. Lakini yule ambaye kwamba amezikwa na kiwiliwili chake, basi maisha yake ya barzakh yatakuwa ni ya roho, lakini pia baadhi ya nyakati kiwiliwili kitashiriki katika maisha ya barzakh. Na hili linathibitisha na baadhi ya ahadithi. Miongoni mwazo ni hadithi za Munkar na Nakir. Wakati Munkar na Nakir, malaika wawili ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewawakilisha kwa ajili ya maswali ya kaburini, watakapokuja malaika hawa, fayujalisanihi, riwaya zinasema watamuweka kitako marehemu huyu. Nini maana watamuweka kitako? Maana yake kiwiliwili chake kitashiriki katika jambo hili. Fayujalisanihi, watamuweka kitako. Kwa hiyo kutokana na riwaya hizi na nyinginezo zinaashiria kwamba maisha ya barzakh ni maisha ambayo kwamba itashiriki roho na kiwiliwili katika baadhi ya nyakati, lakini katika baadhi ya nyakati itashiriki roho peke yake. Sasa nini ambacho kwamba kinaendelea? Nini kinachofuata baina ya mwanadamu kuwekwa barzakh? Kinachofuata baada ya mwanadamu kuweka barzakh ni kuanza maisha mapya, maisha ambayo kwamba yatategemea kulingana na namna gani aliishi katika maisha ya dunia. Ikiwa aliishi katika maisha ya dunia akiwa ni mtu wa kheri, basi maisha yake ya barzakh yatakuwa ni maisha ya kheri, na yatakuwa ndani yake yana muqaddimatul janna, yana utangulizi wa janna. Na ikiwa maisha ya dunia aliishi katika maisha ya shari, basi maisha ya barzakh yatakuwa ni maisha ya shari kwake yeye, na yatakuwa ni muqaddimat adhabin nar, ni utangulizi wa adhabu ya moto, waliyadhu billah. Na kwa ajili hiyo mwanadamu atakapokuwa katika kaburi, ima atakuwa katika rawdatun min riyadil jinan, atakuwa katika bustani miongoni mwa bustani za peponi, au hufratun min hufarin niran, au atakuwa katika moto, katika shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Pamoja na kuwa hadithi maarufu inayosema aljannat alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar, hadithi hii ni dhaifu, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi kulingana na baadhi ya riwaya nyingine zilivyokuja, kwa sababu mwanadamu atakapoingia kaburini, ima atakutana na neema ambazo kwamba zitakuwa ni utangulizi wa maisha yake ya janna ambayo kwamba yatakuja baadaye, yatakuja baada ya kufuliwa, au atakutana na adhabu ambayo kwamba itakuwa ni utangulizi wa adhabu ambayo kwamba atakutana nayo baada ya kufufuliwa. Kwa ajili hiyo tutaanza sasa kuangalia adhabu aljanna au adhabu alqabr wa naimu alqabr, adhabu za kaburini na neema za kaburini. Ndugu yangu Muislamu, unatakiwa utambue ya kwamba mwanadamu anapoingia kaburini anaingia anatihaniwa.
Na mitihani hii itaendana kulingana na namna gani aliishi hapa duniani. Na zimekuja aya mbalimbali za Qur'ani zikiashiria kwamba kaburini kuna adhabu kwa watu waovu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhaba al-huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum 'an ayatihi tastakbirun. Na lau kama ungeliwaona wale madhalim katika kipindi cha kutoka na roho wakizitoa au toeni nafsi zenu, wakiambiwa na malaika toeni nafsi zenu, leo hii mtalipwa adhabu yenye kuumiza, adhabu ya udhalili, kutokana na kile ambacho kwamba mlikuwa mnakisema bila ya haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokana na kile kiburi ambacho kwamba mlikuwa mkikifanya duniani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema jalla jalaluhu, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar, na tutawaonjesha waovu adhabu iliyokuwa chini kabla ya adhabu iliyokuwa kubwa. Adhabu ya chini hapo anasema ahlul ilm, adhab al-qabr, ni adhabu ya kaburi. Na zimekuja aya mbalimbali katika Qur'ani zikiwa na maana ya namna hii, lakini pia zimekuja ahadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alayhi wasallam zikiashiria na zikionyesha kuhusiana na adhabu ya kaburi. Na tunapozungumzia kuhusiana na adhabu ya kaburi, bila shaka hatuna budi kurudi kule tulikokuwa tumeanza kuzungumza kuhusiana na mwanadamu anapoingizwa kaburini katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu anapoingizwa kaburini, wanamjia malaika wawili, Munkar na Nakir, malaika ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasifu katika baadhi ya riwaya aswadani azraqani, malaika ambao kwamba ni weusi na ni wa bluu. Malaika hawa wataanza kumuuliza maswali yetu matatu ambayo tumeyazungumza: man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Ikiwa mtu huyu atashindwa kujibu majibu maswali haya, maana yake ishara kwamba mtu huyu ni muovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi aseme ankadhaba abdi, amesema uongo mja wangu. Faftahu lahu baban ila an-nar au faafrishuhu min an-nar, mtandikieni matandiko ya motoni. Kwa hiyo mtu huyu muovu kwanza tandiko lake la kaburini litakuwa ni tandiko la motoni, litakuwa ni moto wa jahannam. Wa albisuhu min an-nar, na mvisheni mavazi ya motoni. Kwa hiyo atavishwa mavazi ya moto. Waftahu lahu baban ila an-nar, na mfungulieni mlango wa motoni. Fayatihi min samumiha wa hamimiha, utamjia moshi wake wa motoni na mvuke wa motoni. Katika riwaya nyingine zimekuja fayuftahu lahu baban ila aljanna, atafunguliwa mlango wa peponi mtu huyu muovu. Ataambiwa hadha maq'aduka law kunta ata'ta Allah, law kunta amanta billahi azza wa jalla, haya ni makazi yako lau kama ungelimuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad abdalaka Allah maq'adan akhar, na amekubadilishia Allah subhanahu wa ta'ala makazi mengine, idh kafarta billah, kwa vile wewe umemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuftahu lahu baban ila an-nar, atafunguliwa mlango wa motoni. Wayuqayyad lahu abkamu a'ma, na ataletewa kiume ambaye kwamba a'ma ni kipofu, abkam ni bubu, katika riwaya asam ni kiziwi. Bimirzabatin min hadidin, atakuja na nyundo ya chuma. Law darabaha jabalan lasara turaba, lau nyundo hiyo ya chuma ingelipigwa katika jabali, basi jabali hilo lingelikuwa mchanga. Fayudrabu bimitraqatin fayasiru turaba, atapigwa kwa nyundo ile atakuwa mchanga. Fayasihu sayhatan yasma'uha jami'a alkhalaiq au jami'u alkhalaiq illa athqalain, atapiga ukelele, ukelele ambao kwamba utasikika na viumbe wote isipokuwa viumbe wawili ambao ni majini na binadamu. Alafu baada ya hapo fayuadu kama kan, atarudishwa kama alivyokuwa mwanzo. Fayaqul rabbi la taqim as-saa, atasema Mola wangu usisimamishe kiyama. Kwa nini? Kwa sababu anaona huu ni utangulizi wa adhabu. Ikiwa huu ni utangulizi wa adhabu, basi adhabu ambayo kwamba inayokuja mbele ni kubwa zaidi. Kwa hiyo atatamani kiyama kisisimame ili asalimike na adhabu inayokuja mbeleni. Na huu ndio mukaddimati wa adhabu ambao kwamba ameutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Na zilivyokuja ahadith, zimekuja riwaya zikieleza baadhi ya anwaa za adhabu. Miongoni mwa anwaa za adhabu pia, baada ya hizi ambazo kwamba nimezitaja aina za adhabu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudhayyaqu lahu fi qabrihi hatta takhtalifa adla'ihi au adla'uhu, atabana katika kaburi lake mpaka mbavu zake zitaachana, zitapishana kutoka huku kuingia huku. Tambua ya kwamba hapo hakuna kufa tena, haya ni maisha ya barzakh, hakuna kufa tena. Kwa hiyo hiyo ni adhabu ambayo kwamba haitomuua, isipokuwa ni adhabu itakayokuwa imekusudiwa kumwadhibu kutokana na uovu aliokuwa akimuasi Mola wake katika dunia. Mola wake kamuumba, Mola wake kamruzuku, Mola wake kampa pumzi anapumua, Mola wake kampa mavazi anavaa, Mola wake kampa afya, akatumia neema hizi za Allah subhana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo yatakuwa malipo yake kaburini. Atabana hatta takhtalifa adla'uhu, mpaka mbavu zake zitaachiana. Kadhalika zimekuja riwaya za kuadhibiwa kwa nyoka, miongoni mwa aina za adhabu, kung'atwa kwa nyoka na kung'atwa kwa nge. Japokuwa riwaya hizi zina ishkali katika kusihi kwake, lakini zimekuja riwaya pia sahihi zikiashiria kwamba kuna watu wataadhibiwa na nyoka kutokana na baadhi ya makosa. Na baada ya hapa, hebu tuangalie sababu ambazo kwamba zitapelekea mtu kupata adhabu za kaburi. Ndugu zangu Waislamu, asli katika adhabu za kaburi ni kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zimekuja ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhaa zikieleza baadhi ya sababu ambazo kwamba zitapelekea mtu kupata adhabu ya kaburi. Na mimi insha Allah nitataja sababu kama saba hivi takriban. Sababu ya kwanza au sababu tatu ambazo kwamba zinapatikana katika hadithi moja, ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam marra biqabrain, alipita siku moja katika makaburi mawili, akasema innahuma la yu'adhaban, hakika watu hawa wawili wanaadhibiwa. Wala yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi katika mambo makubwa kujitenga nayo. Bala innahuma la kabirun, lakini mambo haya ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima wa kana yaghtabu an-nas, ama mmojawapo alikuwa akitembea kwa uchonganishi watu na alikuwa akisengenya watu. Wa amma al-akhar fakana la yastanzihu min al-bawl, na ama mwingine alikuwa hajichungi kutokana na mkojo. Tukianza na jambo la kwanza, an-namima, usengenyaji nini, kuchonganisha. Kuchonganisha ni tabia ya mtu, naqlul kalam, ni kuhamisha maneno kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuchonganisha watu. Unaenda kwa watu hawa unachukua maneno, halafu unaenda kwa watu hawa unawaambia kwamba fulani amesema jambo kadha na kadha na kadha dhidi yako. Halafu matokeo yake watu hawa wawili wanagombana kwa sababu hiyo. Na juu ya Uislamu, anapojiwa na mtu wa namna hii anatakiwa amkemee na asipokee habari yake, kwa sababu mtu huyu ni muovu na sio mtu mwema, na mtu muovu hasipokewi habari zake. Kwa hiyo hii ni namima kwa ufupi. Kwa hiyo Muislamu akiwa na tabia hii, basi ajiandae na adhabu ya kaburini. Na huu ni katika mtihani waliotihaniwa sana kina dada, hata wanaume wanao, lakini wanawake mtihani huu wametihaniwa zaidi. Jambo la pili, alghiba, kusengenya. Huu ni mtihani wa umma. Kusengenya ni kumtaja dhikruka akhaka bima yakrah, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa kitu ambacho kwamba atakaposikia anachukia. Kwa lugha fupi, kusengenya ni kutaja aibu ya ndugu yako Muislamu wakati yeye mwenyewe hayupo, wakati unataja aibu hiyo. Na baadhi ya watu wanaposengenya, unapowaambia wanakwambia hata kama angelikuwepo mimi ningesema, wala simwogopi. Kadhia haipo kwamba angelikuwepo ungesema au hukusema. Kadhia wakati unasema yupo au hayupo, na si kwamba eti angelikuwepo ukisema ndio inakuwa halali kwako wewe. Sawa, akiwepo itakuwa si kusengenya, lakini itakuwa ni kumkera ndugu yako Muislamu na kumfedhehi ndugu yako Muislamu, na jambo hilo pia ni katika mambo ya haramu. Na kinachofundishwa katika Uislamu ni mtu kumstiri ndugu yake Muislamu aibu yake. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri duniani na akhirah. Ikiwa mtu kafanya uovu wake huko, amezini mathalan, au ameiba, au amelewa, au amefanya uovu wowote, wewe inakuhusu nini? Wama ursilu alaykum alaihim hafidhin, hamjatuma nyinyi kuja kuwachunga wanadamu.
Wewe angalia nafsi yako, angalia nafsi yako, angalia aibu zako, jirekebishe, tibu aibu zako ulizokuwa nazo. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik. Ukitaka kutaja aibu za mwenzako, taja kwanza aibu zako. Da'i al-khaliq da'i al-makhluq lil-khaliq, waache viumbe kwa muumba wao. Wewe hayakuhusu ya viumbe. Atafanya dhambi mwingine, mara nyingi hupenda kusema watafanya dhambi wengine, halafu utaingia motoni wewe kwa starehe aliyofanya mwingine. Naam, kwa nini? Kwa sababu utakapomsengenya utakuja kumlipa thawabu zako yaumul qiyama, na dhambi kafanya yeye na starehe kafanya yeye, lakini wewe utakuja kulipa thawabu umpe yeye kwa sababu ya kumsengenya. Kwa hiyo kusengenya ni miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kupata adhabu ya kaburi. Na sababu ya tatu, adamu al-istinzaha min al-bawl, kutojichunga mtu na mkojo. Na hii ni katika mambo ambayo kwamba watu wengi hawajali. Yaani mtu anapoenda kujisaidia hajali kwamba ule mkojo anakojoa katika mazingira ambayo kwamba mkojo haumrukii au unamrukia. Tunapozungumza hivi hatufungui mlango wa wasiwasi kwa watu waanze kujitia wasiwasi katika hilo. La, sheria ya Kiislamu imeeleza taratibu za tahara na taratibu za mtu kujisaidia, na mtu anapoenda kujisaidia anatakiwa ahakikishe ule mkojo haurudi nyuma ukaja kumdondokea yeye katika nguo zake na katika kiwiliwili chake. Atakapokuwa hata hadhari na jambo hilo, basi hii ni katika sababu ya yeye kupata adhabu za kaburini. Wanasema ahlul ilm, yaumul qiyama Allah subhanahu wa ta'ala atahukumu kuhusiana na vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza, huquqihi subhanahu wa ta'ala au huququhu jalla jalaluhu, ni haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu cha pili, huququl insan, ni haki za wanadamu. Ama kuhusiana na haki zake, fayabda'u subhanahu wa ta'ala bis-salah, ataanza Allah subhanahu wa ta'ala kuhukumu kuhusiana na sala. Sala ndio itakuwa ya mwanzo kuhukumiwa yaumul qiyama katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja katika hadith, awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah, kitu cha kwanza ambacho kwamba atahesabiwa mja siku ya kiyama ni sala. Fa in salahat salaha sairu amali, sala hiyo ikitengenea basi kuna uwezekano mkubwa matendo yake mengine yote yakatengenea. Wa in fasadat, ikiharibika, fasada sairu amali, matendo yake mengine yote yatakuwa yameharibika. Jambo la pili ambalo kwamba Allah atahukumu yaumul qiyama ni ad-dima, ni haki. Jambo la kwanza katika haki za wanadamu ni ad-dima, ni damu, watu waliomwagana damu. Jambo la kwanza kuhukumiwa yaumul qiyama katika haki za watu ni damu, sio mali na wengineo. Inaanza damu kwanza. Sasa wanasema ahlul ilm, kwa sababu jambo la kwanza ambalo litahukumiwa yaumul qiyama ni sala, basi ikawa miongoni mwa sababu za adhabu ya kaburini ni utangulizi wa sala ambao ni tahara, na ambako nako ni mtu kutojichunga kutokana na chechee za mkojo. Na kwa sababu jambo la kwanza kuhesabiwa yaumul qiyama katika haki za wanadamu ni damu, basi kaburini utakuja utangulizi wa jambo hilo, nalo ni mambo ya uchonganishi na mambo ya usengenyi, kwa sababu vitu hivi ndiyo hupelekea watu kuja kumwagana damu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ahibati fillah, tunamalizia hutuba yetu kwa kutaja sababu nne nyinginezo ambazo ni sababu za mtu kupata adhabu ya kaburini. Imekuja katika hadithi ndefu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kawaida asubuhi anapokutana na masahaba zake huwaambia wasimulie ndoto zao, halafu yeye awatafsirie. Sasa siku hiyo kulipokucha asubuhi akamwambia, inni raaitu al-lailata ajaban, mimi jana usiku niliona mambo ya ajabu. Walinijia watu wawili ambao ni malaika wawili bila shaka, na ndoto za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi. Anasema walinijia watu wawili wakaondoka na mimi, faataina ila rajulin qa'imun faataina ila rajulin muttaji'in, tukamjia tukamwendea mtu ambaye kwamba alikuwa amelala. Wal akharu qa'imun alayhi bisakhra, na mwingine amesimama amemsimamia, halafu kabeba jiwe kubwa. Fa idha huwa yahwi bisakhrati lira'sihi, ikawa jiwe lile analishusha katika kichwa chake. Fayaflaghu ra'sahu, halafu anaponda kichwa chake. Fayatadahdahu alhajaru hahuna fayatba'u alhajara fayakhudhuhu, jiwe linabingirika halafu analifuata jiwe analichukua. Fala yarji'u ilayhi hatta yasihha ra'suhu kama kan, mtu huyu ambaye kwamba alikuwa na jiwe anapoenda kulichukua jiwe harudi huku isipokuwa akirudi tayari kichwa kile cha yule mtu aliyolala kimesharudi kama kilivyokuwa.
Fayafalu bihi mithla ma fa'ala almarrata alula, anamfanyia kama alivyofanya mara ya mwanzo. Kwa hiyo mchezo unakuwa ndio huo, anamponda, anafuata jiwe, akirudi kichwa kimerudi, anamponda tena, anafuata jiwe, mchezo unaendelea hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subhanallah, ma hadhan, ni nani hawa wawili? Akaambiwa intaliq, intaliq, twende twende. Anasema fa ataina ila rajulin mustalqin liqafah, tukaenda tukamkuta mtu ambaye amelala kichalichali. Wal akharu qa'imun alayhi bikallubin min hadid, na mwingine amemsimamia ameshika koleo la chuma. Fa idha huwa yati ahadu shiqqi wajhihi, yule mtu aliyeshika koleo la chuma anakuja katika mmoja wa upande wa uso wake, fayusharshiru shidqahu ila qafah wa mankharahu ila qafah wa ainahu ila qafah, anamchana mdomo wake mpaka shingoni, halafu anamchana pua yake mpaka shingoni, na anamchana jicho yake mpaka shingoni. Fa idha huwa yati biljanib al-akhar, halafu anaenda kwenye upande mwingine, fayafalu bihi mithla ma faala biljanib al-awwal, anafanya kama alivyofanya katika upande wa mwanzo. Anakuja upande wa kushoto nao anachana mdomo mpaka shingoni, anachana pua mpaka shingoni, anachana jicho mpaka shingoni. Halafu akimaliza huku tayari kumesharudi kumekuwa kuzima, anaendelea na jambo hilo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni kina nani hawa? Akaambiwa twende twende. Akasema fa ataina ila mithli at-tanur, tukaenda tukakuta mfano wa tanuri. Fa idha fihi laghatun wa aswat, tukakuta ndani yake kuna makelele na sauti. Fatala'na alayhi fatala'na fihi, tukaangalia tukachomoza. Fa idha fihi rijalun wa nisaa'un urah, tukakuta wanawake na wanaume wako uchi. Wa idha yatihim lahabun min asfala minhum, tukakuta kuna muwale wa moto, moto mkali unakuja kutoka chini. Fa idha atawhum dhalika allahabu dawdaw, ukimjia au ukiwajia ule muwale wa moto, ule moto mkali, wanapiga makelele. Nikauliza ni kina nani hawa? Nikamwambia twende twende. Anasema tukaenda. Fa idha faataina ila nahrin ahmar mithla ad-dam, mithlu ad-dam, tukakuta mtu ambaye kwamba ni mwekundu kama damu, mwekundu kama damu. Wa idha sabihun yasbah, na kuna mtu anaogelea katika mto ule. Wa idha akhir qa'imun ala shatt an-nahr qad jamaa hijara, na kuna mtu amesimama pembezoni mwa mto amekusanya mawe. Yule mtu anaogelea, halafu akija fayaghfaru famahu, anafungua mdomo wake, fayulqimahu hajaran, anamtupia jiwe katika mdomo, anamlisha jiwe. Halafu anaogelea tena, akirudi akitaka kutoka, anamtupia tena jiwe katika mdomo, anakula mawe. Hadithi ikaendelea. Mwisho sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nikauliza kwamba mimi usiku wa leo nimeona maajabu. Hadithi imeendelea mambo mengine ambayo kwamba hayahusiani na mambo haya. Wale watu wawili wakamwambia, ama yule mtu ambaye kwamba ulimkuta yuko na jiwe na mwingine kalala anaponda kichwa chake, yule mtu anayeponda kichwa chake ni mtu ambaye kwamba akhadha alqur'ana fayarfudhuhu, amechukua Qur'an halafu anaikataa Qur'ani hiyo. Ni mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha, ameisoma Qur'an, ameihifadhi Qur'an mathalan, anaijua Qur'an. Na hii ni hali ya vijana wengi ambao kwamba wamepita madrasa, wanaifahamu Qur'an lakini wanaikataa. Wanaikataa kwa maana ya kwamba hawatekelezi yaliyokuwa ndani ya Qur'an. Halafu yanamu an salati almaktuba, analala sala za fardhi zinampita. Fahadha haluhu ila yawm alqiyama au fahadha adhabuhu ila yawm alqiyama, akasema hii ndio itakuwa adhabu yake mpaka siku ya kiyama. Abshir ya ayuha naim an salah, chukua bishara njema ewe mwenye kulala ukaacha sala zikakupita. Hii ndio adhabu yako inakusubiri mpaka siku ya kiyama. Sasa ni khiari yako, ni khiari yako, ima uinuke ukasali au endelee kulala ili uje ulale vizuri ukipenda kichwa katika kaburi lako. Akaambiwa mtu wa pili ambaye kwamba alikuwa akichana mdomo wake na pua yake na jicho lake, mtu huyu ni mtu ambaye kwamba yakdhibu kadhbatan yablughu al-afaq, anaongea uongo unafika unasambaa katika anga. Yani mtu ambaye kwamba anatunga uongo halafu uongo ule unasambazwa, unasambaa, unaenea. Na hii ni tabia iliyojaa katika zama hizi za sayansi na teknolojia, katika zama hizi za mitandao ya kijamii. Yani mtu la yatawarra, haogopi Mola wake kutunga uongo halafu akausambaza. Na haifai kutunga uongo hata kama uongo huo ni kichekesho, haifai. Ukatunga uongo unaashiria wewe unaonyesha watu kana kwamba ni jambo la kweli, lakini ni jambo la uongo. Unatunga kama ni message ya uongo, unaonyesha watu kana kwamba ni jambo la kweli, tofauti na kitu ambacho kwamba mfano mtu ambaye anaandika hadithi ambayo kwamba ni ya kutunga, Na akiituma watu wanajua kwamba hii ni hadithi ya kutunga, hili haliingii hapa, hili haliingii hapa. Hapa anakusudiwa mtu ambaye kwamba anawaashiria watu kwamba anazungumza kweli, pengine kuna tukio kaliona au kuna tukio kalishuhudia au kuna tukio amelisikia, halafu analifanya anamfanya analisambaza, lakini kumbe ni jambo la uongo kabisa. Hii ni adhabu yake mpaka yaumul qiyama. Akaambiwa ama mtu wa tatu, wale watu ambao kwamba walikuwa katika tanuri, wanawake na wanaume waliokuwa uchi, wanachomwa na moto, unakuja moto wenye mwako mkali unawachoma wakiwa uchi, maana yake wanabanikwa kama vile unapoenda kwa muuza chipsi unaona nyama choma inabanikwa. Akaambiwa haula azawani wazuna, hawa ni watu wazinifu, na hili ni janga la umma. Hawa ni watu wazinifu, hii ndio adhabu yao mpaka yaumul qiyama. Faabshir ya ayuha zani wa ayuha zania, jibashirie ewe mzinifu wa kiume na ewe mzinifu wa kike. Maana leo mazingira ya vioni imekuwa ni kama madanguro, zinaa ni halali mazingira ya vioni, na wala mtu hajali. Anachoogopa kama ni mwanamke anaogopa mimba au anaogopa ukimwi, lakini sio kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi jibashirie, hii ni adhabu ya kusubiri yaumul qiyama. Endelea kustarehe na ni muda mchache tu, wala usione kwamba hii ni mbali sana, wala usione kwamba hii ni mbali sana. Huna dhamana ya umri wako, unaweza kuondoka kesho asubuhi usiamke, tukapewa taarifa kwamba fulani ameshaondoka duniani, halafu adhabu hiyo inakusubiri katika kaburi lako. Akaambiwa ama mtu wa nne, mtu ambaye kwamba alikuwa anaogelea katika mto wa damu, halafu analishwa mawe, analishwa mawe, anaogelea katika mto wa damu. Mto wa damu, unapoambiwa mto wa damu inabidi utasawar ya kwamba huo uogeleaji, maanake damu ni kitu ambacho kwamba kinasisimua, ni kitu kinyaa. Mtu akiona damu tu anaweza hata akashindwa kula. Sasa unaogelea katika mto wa damu, maanake unapoambiwa mtu anaogelea, inawezekana baadhi ya wakati anakunywa ile damu, baadhi ya wakati hadith wala haraj, halafu unalishwa mawe. Akaambiwa huyu ni akilu riba, ni mtu mwenye kula riba. Mtu mwenye kula riba kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye kwamba anakopesha watu mikopo, halafu anawaambia warudishe kwa riba, halafu anakula ile ziada ya riba ambayo kwamba amerudishiwa. Basi mtu huyu adhabu yake hii mpaka yaumul qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kukopeshana ni katika mambo ya kusaidiana baina ya watu. Unapomkopesha mtu unatakiwa umkopeshe kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, na sio mkopeshe kwa ajili eti akuzidishie unufaike kupitia mkopo wako. Kama unataka kumkopesha mkopeshe, kama hutaki usimkopeshe, lakini usimkopeshe ukamwekea ziada ambayo kwamba ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah,